Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata na kushona hafu ya gauni, mishono ya vitambaa. Kwanza unatakiwa uwe na kipande cha hafu yako kama hicho, na baada ya hapo utapima upana wa hafu yako ambao kwa hapa ni inchi 11. Baada ya hapo utapima kitambaa chako ambacho pia kina upana wa inchi 11. Na baada ya kumaliza hapo utaweka kitambaa chako chini na kuweka hafu yako juu kama hivyo, ili kwa ajili ya kutoa kopi. Kwa hiyo utakata kilichozidi kama hivyo ambavyo nakata mimi. Baada ya kumaliza kukata hicho kipande ambacho kimezidi, tunakata ili kuwezesha hafu yetu na kipande chetu cha mshono kiweze kufanana. Kwa hiyo baada ya kupata kitambaa ambacho kiko sawa na hafu yetu, kinachofuata sasa utapima kuja kutoka chini inchi 2 au inchi 3 kwa mkubwa, na kwa upande wa kwenye kwapa utashusha urefu unaotaka mwenyewe. Baada hapo utatoa shape kwa ajili ya kuunganisha zile inchi 2 na pale ambapo kwenye kwapa kama hivyo ambavyo unaniona mimi nafanya. Kinachofuata baada ya kutoa shape utakata kipande chako kama hivyo ambavyo unaniona mimi nakata. Baada ya kukata utaona kipande chako kimeshakaa tayari kama hivyo. Kinachofuata sasa utashonea ili kiweze kukaa sawa na half yako. Kwa utashona humu ambamo naonyesha, na baada ya kushona humu ambamo naonyesha, baada ya kushona kitaonekana kama hivyo, na baada ya kuonekana kama hivyo sasa utapima upana wa hapo. Upana hapo ni inchi 10. Kwa hiyo ili tuweze kugongea hizo rinda utachukua inchi 10 uzidishe mara 3. Ukichukua inchi 10 ukizidisha mara 3 utapata inchi 30. Kwa upana wa hiki kitambaa ni inchi 3, kwa sababu nusu inchi tukija kukunja na nusu inchi tutabakiwa na inchi 2. Kwa hapo tunatafuta inchi 30. Kwa utakata kama hivyo ili kulingana na vipimo. Kwa hichi itakuwa ni kipande cha inchi 20, na hapa tutakata kipande cha inchi 10 kwa ajili tupate kipande cha inchi 30. Kwa utakata kama hivyo, na baada ya kukata utachukua kitambaa chako kwa ajili ya kuunganisha ili tupate urefu wa inchi 30 tunao uhitaji kwa ajili ya design ya hii gauni. Kwa utashona ili kuwezesha vipimo vikamilie. Baada ya kushona hapo itakuwa kipande chako tayari ni inchi 30. Unatakiwa kiwe inchi 30. Hiki kimezidi robo, kwa kinachofuata tunaitoa robo. Hakikisha vipimo vyako vinakwenda sawa. Kwa utaitoa robo kama hivyo ambavyo naitoa mimi, na baada ya kuitoa utachukua kitambaa chako utakwenda kushona. Aidha unaweza ukaweka zigzag au unaweza ukaweka overlock au unaweza ukapinda kwa mkono. Baada hapo mimi nimepinda, utachukua kipande chako kwa ajili ya kukunja rinda. Sasa hizi zilizokunjwa hapo ni rinda box, hakuna jipya hapo. Kwa baada hapo utapima inchi 3 3 kwa sababu tumezidisha kwa 3. Kwa utapima inchi 3 3 na kukunja rinda zako boksi kama ambavyo nazikunja mimi, na wewe hakikisha unaangalia vizuri kama ambavyo nakunja mimi kuzielekeza. Kwa utakunja rinda zako boksi kwa kupima inchi 3 3 kama hivyo. Hakikisha vipimo vinakwenda sawa ili uweze kupata huu mshono unavyotakiwa. Utakunja kama hivyo mwanzo hadi mwisho. Endelea kuangalia.
Maliza kukunja kitaonekana kama hivyo. Kinachofuata sasa utakwenda kushona katikati. Kwa baada ya kushona katikati, kipande chako cha mshono kitaonekana kama hivyo. Hizo ni rinda boksi. Na baada hapo sasa kinachofuata, kama unataka kubana na kuweka hivyo vistone, utabana kama hivyo ambavyo nimeelekezwa. Kwa baada hapo utakuja utakishonea kwenye hafu yako ya juu. Sawa, utakuja utashona kama ninavyoelekeza, na baada ya kushona kitaonekana kama hivyo. Kwa hiyo hivi ndivyo kinavyoshonwa hiyo hafu ya juu. Kama una swali niandikie kwenye comment.